Swala la utulivu tumesema linarudi kwa wanawake zaidi ya nani? Ya wanaume. Ndugu zangu wakina mama, sisi wanaume hatuhitaji vitu vingi sana. Nazungumza kwa niaba ya wenzangu. Kitu kikubwa tunachokihitaji kutoka kwenu ni heshima peke yake. Heshima peke yake. Mambo mengine yatafuata. Mwanamume anahitaji vitu vingi, na huu utafiti umefanyika ndugu zangu. Umefanyika kwa wanaume wengi, wameulizwa maswali wengi sana, mpia makale dodoso zile. Mnahitaji nini kwa wake zenu? Kitu gani mkipata kwa wake zenu? Wengi wamezungumzia respect, heshima. Katika vitu vinavyowakwaza wanaume ni kutoheshimiwa. Kama ambavyo nyinyi vinawakwaza kutoheshimiwa hisia zenu, wanaume kutoheshimiwa utu wao na nafasi yao kama wanaume. Hili ni swala zito sana kwa wanaume. Kwa kitu kikubwa ambacho wanakihitaji wao ni respect, kuheshimiwa. Ndugu zangu kina mama, nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kutengeneza respect kwa waume zenu, heshima, kutokana na uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa, na mkasababisha utulivu katika majumba yenu. Kigezo kikubwa kinachosababisha utulivu ukosekane, tukiachilia mbali kutoheshimu, ni wanawake kuzoea ndoa zao. Umezoea ndoa. Inawezekana hata mume wako akawa ni mcheshi, mzee kijana, sawa eh? Amekuwa na umri lakini bado anapenda mambo ya ujana ujana yale. Akija atakushikashika hivi, sawa. Lakini wewe umeshazoea ndoa, bwana baba fulani mambo gani tena hayo, mambo ya kizamani hayo. Sasa hivi tuna watoto, karibia kuwa na wajukuu. Sisi tumeelewana? Hiyo ni dalili ya kuzoea ndoa. Dalili za kuzoea ndoa ni mtu kutojitunza yeye mwenyewe mwili wake. Na nisamehe sana kina mama. Wanaume hatupendi hivyo vitu. Yaani unarudi kutoka kazini kwako kwenye shughuli yako, unarudi nyumbani, unaikuta nyumba shaghala baghala. Kiatu kiko juu ya TV, sahani ambayo sijui ililiwa chakula iko chini ya kochi, sijui paka amejisaidia sehemu gani, na wewe mwenyewe umevaa overall lako lile la kazi la nyumbani, sawa eh? Yaani unazunguka kama pia pale. Hii kitu hatupendi kweli kweli. Na hiyo ni haki yenu kufanya. Sawa eh? Ni haki yenu kuleta utulivu katika nyumba. Huyu mwanamume anakwenda nje, anahangaika, anakumbana na matatizo na shida na kazi ngumu zingine za kudhalilishwa. Akiwa anakuja nyumbani kwake anasema sasa nakwenda nyumbani katika ufalme wangu nikapumzike. Lakini ndo anakutana na, kabla hajakaa kwenye kochi anakuta kuna sahani za vyakula kwenye kiti pale. Ana wewe ondoa, naye unashindwa hata kuondoa hiyo sahani. Sawa eh? Kweli anatakiwa asaidie, lakini hususan hiyo ni mamlaka yako wewe. Anakosa utulivu. Mnalalamika wanaume wanakaa kwenye alkasus mpaka usiku, sasa kae wapi? Nyumba kama hiyo utakao ufanye nini sha? Eh? Amefika tu kutoka kazini, unamsukumia na watoto hapo. Sawa eh? Mtoto kajikojolea, si mtu ana nini? Hebu na wewe nisaidiage. Wewe hujui kule ametoka kufanya.